Ambao wanatakiwa kutembea nao au kuishi nao. Amina, amina. Lakini ubatizo, neno batiza maana yake zamisha. Amina, amina. Yaani ubatizo, neno batiza, amina, amina, maana yake zamisha. Kwa hiyo mtu anapokuambia anaenda kukubatiza, lazima uzamishwe kwenye maji. Muongeze tena Yesu makofi. Tuangalie mtume aliyeanzisha ubatizo ambaye anaitwa Yohana. Yohana alifanya ubatizo, lakini ubatizo wake ulikuwa ni ubatizo wa kuzamisha. Na alipofanya ubatizo wa kuzamisha ulikuwa ni ubatizo wa kutubu dhambi. Amina, amina. Ulikuwa ubatizo wa toba, haukuwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Naomba anayesoma Biblia tusomee kwa haraka haraka ili tusipate kupoteza muda. Tusome katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 1 mstari wa 4, tuone pale. Maana mtu ukimwambia unatakiwa ubatizwe, anakwambia mimi nimeshabatizwa na nimezamishwa kwenye maji. Lakini ule ubatizo aliyobatizwa si ubatizo wa kumfanya yeye aokolewe, ni ubatizo wa kutubu dhambi. Muongeze tena Yesu makofi. Tusome msomaji.
Marko 1 mstari wa 4, nasoma kwa jina lake Mkombozi.
Amina.
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Yohana akatokea akibatiza nyikani
na kuhubiri ubatizo wa toba.
Akihubiri ubatizo wa nini? Wa toba.
Liletalo ondoleo la dhambi.
Yaani toba inayoleta ondoleo la nini? La dhambi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mtu anapoacha dhambi si kuwa ndipo ameokoka. Kuna watu ambao kabisa katika maisha yao hawamjui Yesu, hawajui kanisani, lakini hawatendagi dhambi. Muongeze tena Yesu makofi. Hana alewi, hana mke mmoja, ana watoto wake na anaishi maisha yake. Kanisani haendi, kokote asali, lakini dhambi hafanyi. Amina, amina. Kwa hiyo kuacha dhambi si suluhisho ya kuwa wewe umekuwa Mkristo. Kuacha dhambi si kuwa wewe umeokoka. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo Yohana alipoleta ubatizo wake, ule ubatizo ulikuwa ni ubatizo wa toba, ya kwamba watu waondolewe dhambi ili wawe tayari kwa ajili ya kumpokea ajaye nyuma yake. Amina, amina.
Amen.
Waandae miili yao kwa ajili ya kumpokea ajaye nyuma yake. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo ni ubatizo uliopitia wa kunyunyiziwa au wa kuzamishwa, ni ubatizo wa toba. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Walikuweka tayari ili uje ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni ubatizo wa moto. Amina, amina. Ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu. Ndio maana ubatizo huo unabatizwa kwa njia mbili. Unawekewa mafuta ya kupakwa. Amina, amina. Unazamishwa kwenye maji. Ukitoka kwenye maji unawekewa mafuta ya kukufanya mnadhiri. Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina. Ya kukufanyia wakfu, yani unafanywa kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Hebu muongeze tena Yesu makofi tena.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Hata Kristo mwenyewe alibatizwa ubatizo huo, lakini kwa sababu Kristo yeye ndiye aliyekuwa amekusudiwa kwa ajili ya kwamba yeye ndiye mkombozi wetu, yeye Kristo hakubatiza. Naeleweka Kiswahili? Yeye hakubatiza, bali wanafunzi wake ndiyo waliobatiza. Maana Kristo angebatiza kwa jina lipi?
Angekubatiza aseme na kubatiza kwa jina la Yesu wakati ni la kwake? Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo wanafunzi ndio walioenda kubatiza kwa ubatizo wa kubatiza kwa jina la Yesu. Amina, amina.
Amen.
Wanafunzi ndio walioenda kubatiza kwa ubatizo wa kubatiza kwa jina la Yesu. Maana yake wale wanafunzi walikuwa wameshabeba ukuu, walikuwa wameshabeba mamlaka. Amina, amina.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tusome kitabu cha Luka 7 mstari wa 29.
Luka 29 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Na watu wote na watoza ushuru.